Information ambayo ni kinyume kabisa au isiyo na usahihi kwa wanafunzi ambao wakifuata wanazidi kupotoka hata zaidi. Wasiwasi huo, una wasiwasi juu ya hilo?
Kabisa. Hiyo ndio sababu tunasema kwamba lazima wale ambao wanahusika mwenzangu, wale ambao wanajaribu ku advise serikali lazima waangalie mipaka ya ile mafunzo lazima ikuwepo. Ndio tunasema kwamba tusijaribu kuweka ile mambo ambayo hatujui yatakuwa na manufaa gani kwa mtoto ama yatakuwa na madhara yapi kwa mtoto. Lazima ile curriculum development, nikiuliza sasa kwa saizi nimuulize, okay, saizi kuna new curriculum ambayo imeanzishwa tayari. Yafaa tuangazie tujue ni mambo yapi ambayo yanafundishwa na kwa umri upi ikiwa yako katika ile curriculum na wahusika, kwa sababu sisi ni Wakenya, hizi changamoto zote zinatuhusu sisi. Lazima kila muhusika, akuwe ni mwanadini, akuwe ni mwalimu, akuwe ni mzazi, lazima wahusike wajue repercussions za haya mambo ambayo tunafundisha ni yapi. Hiyo ndio tatizo ambalo tuko nalo. Na hii jambo limetokea kwa hii mkongamano linalokuja kwa sababu kila mtu ako worried.
Andika,
There is no clarity, hakuna wazi kwamba haya ndio mambo ambayo tunasisitiza.
Andika, labda ungependa kujibu hilo.
Salim, jambo ambalo nataka kusema ni kwamba katika mtaala wetu kuna sehemu ambayo tunaita masuala ibuka ama masuala mtambuko, kwamba kuna yale masuala ambayo yanahusu jamii zaidi, kwamba hatuwezi tukaendelea tukafunika macho kwamba hatuyatambui. Sasa jambo ambalo tumefanya katika mtaala wetu, vile unajua mtaala unapotengezwa, mwanzo huwa tunaanza na kufanya ule utafiti. Katika ule utafiti ili tujue kwamba ni yapi ambayo maoni ya wananchi ni yapi, kisha tunapata yale maoni ya wasomi, alafu kisha tunaanza kujiuliza ni yapi ambayo mtoto wa umri upi anaweza akayaelewa. Vile kwa mfano Jane Ngwiri ameonyesha hapa, mtoto hata yule ambayo yuko katika shule ya chekechea wamezoea sana kuimba. Unapoanza kumfundisha kwamba these are my private parts na anaziguza, kisha baadaye mnaweza mkawa mnajadiliana na huyu mtoto, mtoto anauliza sasa, umesema mtu asiziguze, akiguza nitafanyaje? Yule ni mtoto mdogo, lakini anaweza akauliza swali katika ule udogo wake, atauliza na mtu akiguza nifanyaje? Hapo sasa mwalimu anaweza akamwelekeza kwamba mtu akiguza na si mzazi wako na sio yule ambaye anakuosha kwa mfano, mwambie mzazi wako. Alafu wanapoendelea kukua, haya masuala mtambuko mwanzo yametengezwa ratiba yake. Moja kati ya yale masuala mtambuko ni hiyo human sexuality ambayo walimu wameonyeshwa katika somo mbalimbali. Katika somo la Kizungu kwa mfano, ni vipi mwalimu anaweza akaangazia hili swala kwa mwanafunzi wa kiwango kipi?
Na ni walimu wangapi, Andika, wana ufahamu wa kutoa elimu ya aina hii?
Sasa katika yale unajua tumekuwa tukiwahamasisha walimu. Katika ule uhamasisho, moja ya areas ambazo wanahamasishwa ni ile masuala mtambuko.
Unaposema mnahamasisha unakusudia nini?
Ni kwamba mambo kama ni mageni, kama mtaala mpya ambao tuko nao unakuja kwamba lazima walimu wapelekwe ile refresher course. Waambiwe kwamba hivi ndivyo tuna expect kwamba mtakuwa mna implement huu mtaala mpya. Kama sasa hili swala la human sexuality ni swala ambalo limekuwa kila mahali watu wanaliangazia sana. Na liko katika dunia nzima, watu wanaendelea kuzungumza kuhusu hili swala. Sasa inakuwa wakati walimu wanahamasishwa, kama ni wale walimu wameketi pale wanahamasishwa, mmoja anawapeleka, anawahamasisha kuhusu namna ya kuimplement yale maswala mtambuko. Ni njia zipi ambazo utatumia kama wewe unafunza mwanafunzi wa chekechea, ni njia zipi ambazo utatumia kama unafunza mwanafunzi wa grade 3 kwa mfano.
Mpaka sasa hivi tunaposema
Katika ile somo la hesabu ni vipi ambalo unaweza ukaleta masuala kadhaa ambayo yanahusu huyu mtoto, lakini kuhusu hili jambo ambalo tunazungumzia.
Kuna wasiwasi sana kwamba wakati mwingi kunapokuwa na mipango kama hii, shule za kibinafsi huwa zinaachwa nje kwa maana kwamba ya ufuatiliaji, na kwamba pengine shule za umma peke yake ndio huwa zinaangaliwa zaidi kuhakikisha kwamba, kwa sababu ni serikali na ni taasisi za serikali. Hilo nyinyi mnalichukulia vipi?
Hilo mwanzo nataka nikwambie kwamba Salim, shule za kibinafsi kwanza walimu wamehamasishwa zaidi hata kuliko wale wa public, kwa sababu hawa wako kwa biashara.
Kuna swala moja
Na kwa hivyo kuna Kenya Private Schools Association ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo kama Kenya Institute of Education of Curriculum Development kuhakikisha ya kwamba wao pia wanahamasisha walimu wao. Na utapata wale kwa sababu wako kwa biashara, wameangazia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba walimu wao wako tayari kufanya kazi. Na ndiposa unaona hata wakati huu quality ya masomo inakuwa juu kidogo katika zile shule za kibinafsi ukilinganisha na zile shule za serikali. Yeah.
Ann, kuna wengine ambao wanasema kwamba pamoja na kwamba kuna jitihada za kujaribu kuhamasisha kama anavyozungumza Andika kwamba, lakini wapo walimu wengi tu mpaka sasa hawajui waanzie wapi wamalizie wapi. Kuna mwanafunzi aliuliza akawa anamuuliza mwalimu kwamba ili kuzuia mimba za mapema ni sahihi kwa mimi kuangazia masuala ya dawa za kuzuia mimba au kuna njia zingine za contraceptives ambazo ninafaa kuzijua?
Kuzijua.
Na mwalimu alimpiga huyo mwanafunzi. Unahisi kwamba
Sasa kwa hii society tunaishi, tunaonanga kama, yani unajua hii tulikuwa tunasoma kitambo Batman na Superman, yani walimu wamekuwa kama superheroes, wanajua kila kitu. Hao ndio, yani hao ndio wamesimamia sasa, hao ndio msingi sahihi wa sisi. Pia tu ni binadamu, unaweza uliza swali unashangaa katika sasa hapa ndio training inakuja kama mwalimu, kazi yetu ni kukupatia information, na hivyo ndio mimi huambia kama kwa darasa, hivyo ndio mwambia watoto, ukiniuliza about contraceptives nitakwambia zile ziko, lakini wewe kutumia ama kukosa kutumia, hiyo si issue. That is not sitakwambia sasa wewe as a 16 year old endelea. Mimi kazi yangu ni kukupatia information, nimwambie hizi ndio ziko, lakini mzazi wako, what is their stand? Unashika?
ndio.
Mara nyingi kama tuko na changamoto nyingi sana, kama unajua kuna curriculum, lakini mtoto anaweza kuuliza swali kama vile mtoto wangu nimsikia amesema "Are you gay?" Hiyo swali imekuja sana katika shule, katika madarasa. Sisi hatuna training ya kujibu. Sasa unakuwa mzazi, unashika, unakuwa sasa umekuwa mzazi. Hakuna mahali kwa curriculum it talks about lesbianism and gayism, hakuna.
Hizi.
Tumeweka tu tumekataa kabisa, lakini watoto wanajua, na sisi kama washikadau, yani sisi we are the ones who are supposed to tell them tumekataa kabisa. Hawa watoto wanaenda kujifunzia wapi? Kwa pornography.
Andika, nafikiri uko katika nafasi nzuri zaidi ya kutuambia kwa nini pengine tunaona haya sana. Manake sijui kama ni haya au ni kwa nini hatuna baadhi ya mambo ambayo yanasema hadharani kwamba hata katika hiyo sexuality program ambayo inatuambia hiki na hiki, usagaji ni huu, ushoga ni huu, na jinsi ya kuwa na zina nafasi gani katika maisha ya ukuaji wa mtu, na vile vile sisi kama Waafrika maadili yetu yanasema nini katika hilo.
Ndio. Wajua mwalimu hata awe ni hata katika ile shule ama hata uangalie hata pastor pale kanisani, kuna yale mambo ambayo unaweza kuwa hata unayajua, lakini kulingana na namna vile we mwenyewe, yale malezi ambayo we mwenyewe ulipokea yamekufanya kwamba kuna yale maneno ambayo yatakuwa ni magumu zaidi wewe kuwa unayataja ama unazungumzia pale darasani. Na ndipo tunasema sasa, hapo ndipo training sasa inaingilia, ili kwamba kuwe na wale
Sasa mimi kimsingi ambacho pengine mtazamaji angependa kujua kwamba kuna swala la mtu binafsi na malezi yake, lakini kuna swala la taasisi. Nyinyi kama KICD.
Swala la taasisi sasa ndio tunasema ya kwamba hawa walimu wakiwa kwamba wamehamasishwa, watapewa ile ustadi ambayo wanahitaji, ili kwamba wakuwe na ile knowledge, wakuwe na zile skills na zile attitudes ambazo zitawasaidia kujua kwamba kwa mfano jambo linaweza kushinda kumjibu mwanafunzi, lakini ukajua kwamba kuna mwalimu mwingine ambaye anaweza akamjibu, kwamba kuna mahali pengine ambapo mwanafunzi anaweza akaelekezwa. Na hata katika shule kunakuwa na zile pastoral programs ambazo pia zimekuwa timetable kwamba kutakuwa na mtu wa dini ambaye atakuwa anakuja pia kujaribu kuwaelekeza hawa watoto kwamba suluhisho haitatoka kwa mwalimu peke yake. Suluhisho itakuwa inatoka kwa mwalimu, kuna ile ambayo mhubiri anaweza akapeana, na pale mzazi pale nyumbani pia ana jukumu ambalo anaweza akafanya. Kwa hivyo mwalimu akiwa amehamasishwa, anajua ya kwamba lile jambo ambalo hawezi akalijibu, anaweza akamrifaa huu mtoto kwa mwingine ambaye anaweza akamsaidia. Ili jambo tu ni kwamba tufanye mwanafunzi ajielewe. Akiwa anaweza akajielewa, akajua zile challenges ambazo anapata kwa sababu anaendelea kubadilika kimaumbile, basi anaweza Suluhisho itakuwa nini. Ni lipi lile ambalo anafaa kufanya na lipi ambalo hafai kufanya. Na pia tuzingatie ile utamaduni yetu kama Waafrika.
Wengi hapa Johnson wanasema kwamba tatizo kubwa wakati mwingi hata ni utekelezaji. Tunaweza kuwa na sera nzuri ambazo zinatuelekeza katika njia ya ustaarabu, njia ya kutatua matatizo ambayo tunazungumzia leo, lakini ule utekelezaji. Kwa mfano, nitakupa mfano mwaka 2013 Kenya ilikuwa ni sehemu ya mataifa mengi tu, takriban mataifa 25 ya Afrika ambayo yalikuwa na mpango wa Interministerial Education and Health Committee. Lakini utekelezaji wa yale ambayo yalikuwa katika maazimio kama hayo ni matatizo. Kwa nini unafikiri hilo limekuwa tatizo kubwa, utekelezaji hasa wa sera zetu?
Kwa upande wangu naweza sema tatizo la utekelezaji ni kwamba stakeholders wengi huwa hawahusishwi. Mfano ndio nimesema hata hili kongamano linalokuja, kuna sehemu ukisoma wameongelea kuhusu civil society engagement. Ni mashirika yapi mengi ambayo yamehusishwa including makanisa? Kwa sababu katika nchi yetu ukiangalia katika sekta ya elimu utakuta kwamba kanisa lina jukumu kubwa, linabeba sehemu kubwa sana katika utekelezaji wa elimu. Na utekelezaji huu unawezekana ikiwa hawa watu wote watahusishwa, waketi chini, vile mwenzangu amesema kwamba hii ndio mipangilio, hili ndio zipiti la haya masomo, na sisi wote tukikubaliana tujue ni sekta ipi ambayo mimi nitafanya, sekta ipi ambayo utafanya. Utekelezaji huu unakosekana kwa sababu ya ile kujumulisha wadau.
Wadau. Lakini wakati mwingine tunaambiwa kwamba hata wadau wanapohusishwa kuna wale ambao wapo rigid sana, na wasiwasi ni kwamba hata kanisa Katoliki ni moja kati ya taasisi ambazo zimelaumiwa kuwa rigid na kutokubali mabadiliko jinsi yanavyokuja, na hivyo basi kuwa ni chanzo cha matatizo.
Ukiangalia msimamo wa kanisa Katoliki, unajua ukisema kwamba unakuwa rigid, lazima upeane alternative, kwa sababu bado elimu, kanisa Katoliki inaendelesha elimu. Kama ingekuwa ni kwamba tumekuwa rigid na performance na hizi tabia ambazo zinaendelea zinaonekana saiti katika makanisa Katoliki, tungekuwa na tashwishi. Lakini ukiangalia kwamba kuna, ndio tumeongelea kuhusu mila na desturi na misimamo na misingi. Ukiangalia katika hizi shule, cases ambazo zinafanyika unakuta kwamba zinafanyika nyingi kwa shule ambazo ni public. Ukienda kwa hizi shule ambazo zinaendeleshwa na kanisa, kuna ile misingi ambayo imewekwa kwamba kuna mafundisho na maadili ambayo wewe mwanafunzi katika umri fulani lazima uyafuate. Na hayo maadili ukiangalia inabadilisha mtoto, ndio nasema kwamba holistic development. Ukiangalia katika haya maongezi, we have narrowed down to one particular gender, kwamba tunaongelea mwanamke na msichana, na tunauliza kwamba ikiwa tunaongelea comprehensive sexuality na kanisa iko na maadili yake, haya maadili yanakuza msichana peke yake ama yanakuza msichana na mvulana?
Nataka tuende kwake Martin Mwaura, mwandishi wetu wa kaunti ya Murang'a, ambaye naarifiwa ametembea katika moja ya shule huko. Martin, wadau wanasemaje, wanafunzi, walimu hapo ulipo kuhusiana na mjadala tunaoendeleza hapa studioni?
Asante sana kakangu kwenye studio. Kama unavyosema kuwa ndiyo niko katika shule moja hapa ya Vidhuramji Primary School hapa, na hapa nipo ni katika darasa moja ambalo limegeuzwa kuwa jandoni. Kama unavyoona kuna vijana wengi sana wametulia na wameshika vitabu na wengine wako na kalamu, na kuna walimu tu hapa ambao wanawazungumzia mambo tofauti tofauti wanayowakumba katika maisha. Vijana hawa wameenda through what we call passage of rites, na walienda wiki iliyopita, na sasa wengine ni wiki moja na nusu wamekuwa hapa wakipokea mafunzo tofauti tofauti. Ningetaka tu kuzungumza na mwalimu mkuu mwenye anayesimamia shule hii anieleze ni kwa nini waliona waanze mpango huu na mpango huu unawasaidia vijana kwa njia gani katika kaunti hii ya Murang'a. Asante sana mwalimu. Ningetaka tu nianzie kwa majina, uniambie kwa nini mlianza mpango huu.
Okay, kwa majina naitwa Michael Wamwaki, head teacher wa shule ya Fidhulamji, na tulianza huu mpango sababu tuliona vijana wengi wanaharibika after class 8, baada ya kufanya KCPE, unakuta hawa watoto ambao walikuwa wazuri, but after undergoing the cut, if they are not taken good care of, unakuta watu ambao walikuwa hawajui mambo ya bangi wanaanza kuvuta bangi, watu ambao walikuwa hawajui mambo ya pombe wanaanza kupotea kwa pombe. People who knew nothing about sex, unasikia wamepotelea mambo ya illicit sexual behaviors. That is why we took that initiative, tukaona badala ya boys wetu wawe wakipotea, tukiona ni heri tujaribu kusaidia wazazi, because some parents are very very busy, they cannot be able to take care of the boys after class 8.
Tukaona we take that chance kusaidia wazazi na watoto.
Okay. Kulingana na wewe, Murang'a imekuwa ikijulikana ni baadhi ya shule ambazo watoto hawasongi mbele baada ya darasa la 8. Mpango huu kutoka, najua mlianzisha miaka karibu 7 imeisha. Kutoka mwanzo mpango huu, unaona ni kama imesaidia kupunguza tabia kama hizo ambazo umesema?
Ni kweli imesaidia sana, sababu wale watoto ambao wanapitia kwa programu hii, na hapa niongeze, si wale tu wa kutoka Vithuramji, tunachukua mpaka from neighboring schools na tunawaletea counselors ambao wanaongea nao na wanawaonyesha umuhimu wa kuendelea mbele na masomo after class 8. So we've seen imesaidia kuongezea that percentage ya wale watu ambao wanaenda high school, because we really emphasize that after class 8 there is more. It is not only doing KCPE. Asante.
Asante sana. Ningetaka tu kuzungumza pia na mwalimu mwingine hapa. Dakika tu moja tu mwalimu, ningetaka tu nieleze. Tumeona mwaka uliopita mitihani ilifanywa na wasichana wengi walikuwa na mimba. Watoto wengine hawakuweza pia kwenda kufanya mtihani kwa sababu ya uvutaji ama utumiaji wa mihadarati. Nataka tu kuniambie wazazi ndio wamekuwa busy sana ama ni nini hasa kiini cha shida hii?
Nikiangalia kwa jina naitwa Esther Wambui Gure, mimi ndiye naibu wa mwalimu mkuu katika shule ya Vithuramji Primary hapa Murang'a County. Na kama vile mnenaji ameniuliza swali kuwa wasichana wengi walitungwa mimba, kwa hakika katika shule yetu ya Vithuramji hatujakuwa na changamoto hili. Kama wazazi wote wanajitolea kama vile tunavyowaelimisha wazazi wetu, hatungekuwa na changamoto hili. Lakini tukiangalia katika shule nyingine zilizo karibu nasi na nyingine zilizo mbali, ningependa kuwahakikishia wazazi kuwa wamelemewa na kazi ya kuwalea watoto, na ndiposa tumekuwa na changamoto hili katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ombi langu, ningeomba wazazi wajitolee muhanga kama vile tulivyokuwa tunalewa enzi zile za kale, wawe wanakaa na wasichana wao, wanawaelimisha, na sio wasichana peke yao, hata wavulana kama wale mnaoona mbele yetu hapa, wengine wengi walio pale nje wameharibika kwa sababu wazazi wamekosa kuwajibika.
Unafikiria kuintroduce masomo ya ama sex education inaweza saidia na njia yoyote?
Ningependa kusema kuwa mambo ya kuanza kufunza watoto kuhusu kuonana kimwili, jambo hili ningeanzia nyumbani. Enzi zile tulikuwa tunalewa tukiwa watoto kama hawa, wazazi wetu walikuwa wanajitolea kutuambia wasiwasi mambo haya ya kuonana kimwili na madhara ambayo yangeleta. Ndiposa sisi tukajiepusha nayo na hatukuweza kulemewa na masomo kwa sababu ya kuonana. Kwa hivyo ningeomba wazazi warudi pale pale mwanzoni, pale ambapo wataeleza watoto kinagaubaga kuhusu madhara ya kuonana kimwili, sana sana wakati wako wadogo, ili tuwe na watu ambao watakuwa wakiwa wanamuogopa Mungu na wawe wanaendelea na maisha kama watu ambao wanawajibika.
Asante sana mwalimu, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante, asante.
Kakangu, ningetaka tu kuzungumza na kansela moja ambaye ana mwanasaikolojia ambaye anawasomesha vijana hawa na kuanza tu kuwapa maadili kadhaa katika mambo ya kimaisha. Ila tu nianzie kwa majina, uniambie vijana hawa unawafunza nini?
Asante sana Mwaura NTV. Kwa majina naitwa Monica Njeri. Mimi ni ama counselor psychologist. Huwa nazungumza na watu kwa advice, na katika shule hii ya Vithuramji nimealikwa na mwalimu mkuu pamoja na mdogo wake kuja kuzungumzia hawa vijana ambao ni chipukizi, ambao wametoka kiwango kingine wanaenda kiwango kingine. Jambo muhimu ni kwamba topic ambayo nilikuwa nawasomesha leo ni topic ya drug and substance abuse. Manake hawa watoto kuna wengine hawajaelimika, kuna wengine hawajui the effects of drugs. Na mahali wanaenda kutoka hapa wakienda kidato cha kwanza, wataenda mahali ambao hawajaenda. The transition from primary school mpaka secondary school, wanastahili kujua mambo kadhaa ili drugs wakienda zikiwa introduced kwao wanazijua. Tukaona ni muhimu pia Hata tukiwazungumzia mambo ya drug, tunataka wajue kwamba the effects of drugs and the types of drugs, hata kama wazijui, ni vizuri wajue majina na wajue ziko aje na how to get rid, vile watajiprevent. Maku vile nafanya sasa ni advocacy, kuwaelimisha, kuzuia ili wasiende kwanza.
Na tumeona wazazi inasemekana kuwa wamekuwa busy sana, wanawachia watoto wanalelewa na wasichana wa kazi. Maybe ombi lako kwa wazazi ni lipi? Na unafikiria kuwa serikali ikiintroduce sex education inaweza saidia?
Jambo la kwanza ningetaka kushukuru ministry na serikali pia kwa kuanza hii CBC, competent based curriculum, kwa sababu hiyo inashika mzazi. Hivi juzi tukiwa tunatembea tembea town, tumeona watoto wamebeba vidude, zingine wamejenga gitaa, wamejenga vitu kadhaa. Kwa hivyo na tunasoma, tunaambiwa ya kwamba hicho vidude wanazitengeneza na wazazi. Jukumu moja mzazi amepewa ni kwamba mtoto akipewa homework lazima ataenda kufanya naye. Kwa hivyo ningetaka masomo mengi kama vile CBC imefanywa irudishwe kwa mzazi, mzazi aweze kupata elimu kidogo. Ni ngumu saa zingine kupata wazazi wengine, lakini tutajaribu, serikali jaribu vile mzazi atashikwa aweze kujua, maanake ile sex education mzazi ndio ako na mtoto masaa mengi. Tukianza na wao, tujaribu na wao tuone pale tutafika, maybe from there we can move on. Thank you.
Asante sana, asante sana. Haya, na kama unavyosikia kakangu Salim Swaleh, wazazi wanasema kuwa ama walimu hawa wanasema kuwa hata masomo ya mapenzi ama sex education ikaanzishwa kwenye shule na wazazi hawazungumzi na watoto wao, itakuwa tu ni kazi bure, kwa sababu hawa wanasema kuwa kitu wanayofanya wanaweza fanya tu ni kufanya ni kuinsist ama ku make sure kuwa watoto hawa wameweza kuzungumziwa na wazazi, na wakikuja shule wanaweza kuelimisha zaidi, sababu wanasema masaa mengi watoto wako na wazazi. Hapa shuleni tu ni masomo lisalili moja na mwalimu anaondoka anakurudisha kwenye studio. Salim.
Naam, shukran sana Martin Mwaura kwa taarifa hiyo. Bila shaka ni wazi kwamba wazazi wana nafasi yao, walimu wana nafasi yao, lakini vile vile kama jamii na sisi vyombo vya habari tuna nafasi yetu kuhakikisha kwamba tunakokoteza hilo. Na sasa nikupeleke moja kwa moja kwake Jane Ngwere, angalie mnasemaje katika mitandao ya kijamii. Lakini kumbuka vile vile mtazamaji, tumefungua line zetu za simu, unaweza kutupigia simu mubashara na kuwa sehemu ya mjadala wetu hapa studioni. Jane.
Naam, asante sana Salim. Katika Twitter Alesha anasema ndio itasaidia kupunguza visa vya mapema. Kuna hiyo Rui Rup anasema hapana, anasema tuko na mila na tamaduni tofauti. Woodley samahani anasema let's not get ahead of ourselves. The Kenyan society is suffering from moral decay. Sex education can't and will not be the solution. Teach these kids morals. The others will just become a bonus. Sijui wageni watasema vipi. Na huyu mwingine anasema sex education should be a responsibility of the parent. They should do it as soon as they witness some physical changes to their children. SK naye anasema inamaanisha kwamba wazazi wamefeli. Na huyu ambaye ni Meka Hesbon anasema the family is the first school where youngsters should get this kind of education. Unfortunately, our kids are being nurtured and taken care by maids. Parents have no time for this. Let the school take up this role. Wanafunzi ama wazazi wako busy, wana hustle Salim, hivyo basi tumewachia wengine majukumu ya kuwalea watoto. Ian Collins ikuwa anasema lazima wazazi pia wajibike zaidi kuwafunza wanao maadili kuhusu ngono, hawafai kuachia walimu tu. Na mwisho kabisa, Abdalla Mdama anasema kwa dunia ya sasa inafaa, manake watoto wa siku hizi wanajua vitu vingi mapema, kwa hivyo ni vyema wafunzwe. Na mtazamaji, kukumbusha tu pia unaweza kusema nasi kupitia njia ya simu, manake nambari za simu zimewekwa kwenye runinga yako. Piga simu, uliza swali au changia katika mada yetu ya leo.
Naam. Shukran sana Jena, labda nitaanza tu kwako Johnston, ungependa kujibu hilo swali. Unadhani tayari kama jamii tumeoza na tunafaa kuanza kujisafisha kabla hata ya kuzungumzia sex education?
Hiyo ni ukweli kabisa. Ndio sababu na insist na narudia kwamba values zetu hazipo, turudi kwa kimila zetu.
Unajua wakati mwingi tunaposema kwamba turudi kwa mila, watu huwa wanaangalia nasema tunarudi kwa zile mila na tamaduni ambazo ni mbovu. Mila zetu na tamaduni zetu zilikuwa na vigezo na misingi ambayo ilikuwa inatusaidia kwa maisha. Na ukiangalia katika maisha ya kila binadamu kuna zile transition kutoka kwa mtoto anapozaliwa, kuna rites of passage ambazo zinasaidia kila binadamu kutoka sehemu moja hadi nyingine. Na hii ni sehemu mojawapo ambayo iko katika maisha ya binadamu wote. Ikiwa tutarudi kwa mila zetu na tuhakikishe kwamba kila mtu anachukua jukumu lake. Tunaona hata walimu wamelemewa, wamefika mahali wamegive up, wanasema kwamba lazima kila mtu achukue jukumu lake. Ikiwa kanisa itachukua jukumu lake vile wameanza, na nitasema kwamba ikiwa wameanza hivi, lazima pia waangalie kanuni na tamaduni za ile sehemu ambayo wanalelea hawa watoto. Ni njia ipi ambayo isipokuwa tu tumeweka watoto kwa darasa, tumechukua mwalimu yule yule wa shuleni ambaye anakuja kufundisha watoto. Mwalimu yuko pale, mzazi, mzee, mama wako pale ili waweze kuelimisha hawa watoto kwamba wa vijana tumetengwa kando, mimi kama mzee wa jamii fulani, hizi ndio mila na desturi ambazo tunasimama nazo. Wasichana wamewekwa kando, sisi kama wasichana na wamama tunawafundisha hii ni mila desturi, ili tuweze kurudisha zile values ambazo zimepotea. Kwa hivyo hapo ndio nimesema let us go to the root cause. Kwa sababu saa hizi ukienda shuleni, mimi tuna shirika ambalo linahusisha mambo ya human rights. Watoto wanajua haki zao nyingi sana, na baadhi ya mambo ambayo tunaongelea hapa it's part of the rights. So watakuambia wanaweza kuimbia kutoka A mpaka Z, lakini bado wanadhulumiwa. Tatizo ni kwamba hawana uwezo wa kujizuia.
Hatujawawezesha watoto wetu.
Hawana uwezo wa kujizuia kwa sababu yule ambaye ana uwezo na jukumu la kuwazuia hana shughuli, hana elimu, hana ule kamabafu wa kuweza kusema kwamba yes, this is what I need to speak to my child.
Aha. Wengi wamelaumu wazazi kwamba wazazi wameshindwa kuanza mazungumzo hayo kama ulivyosema, lakini kuna wasiwasi kwamba hata serikali kinaandika hapa kwa upande wa masuala ya mtaala ni kwamba hata ukiangalia sexuality education ni kijisehemu kidogo tu cha life skill ambacho kinatoa maelezo zaidi, na masomo yenyewe si lazima, kwa maana yani si hayatahiniwi, kwa maana kwamba mtoto anafunzwa, lakini ule msisitizo kwamba watapitia kwenye mtihani hakuna. Kwa hiyo walimu wengi wanajipinda zaidi katika masomo ambayo yanatahiniwa. Nadhani hilo ni tatizo.
Ni tatizo kubwa. Walimu sasa pia sisi tu ni wazazi. Kwa hivyo hii aibu ya kuongea mambo ya ngono bado sisi tunayo aibu. Pia serikali inafaa iangazie katika mhula wa tulikuwa tunaongea tunasema, unajua kama mwalimu kuna ile curriculum, lakini tuna need kuna haja ya kupeleka walimu training ndio waweze kujibu maswali yale watoto watauliza hayako kwa curriculum. Sasa kama huyo aliulizwa contraceptives, probably iko kwa hiyo curriculum, lakini aliulizwa na mtoto anataka kujua, hakuwa na training ya kujibu. Ukiulizwa about ushoga kama mwalimu hauna training ya kujibu. Sasa unatumia wisdom, na si kila mtu anakuwa na wisdom kuuliza, kwa sababu hutaki kufunga hii mlango ndio mtoto asiwahi kurudi kuuliza. Hutaki asikie aibu, unataka kumpatia information, lakini huna training. Sasa tuseme ati haya maneno yakuwe kwa curriculum, lakini kama walimu tuna need training ya kuweza kujibu maswali haya magumu tunaulizwa, lakini sisi tunategemea tu, yani tunananga tu kimungumungu tukiomba. Tusipoteze watoto kwa sababu training hayuko. Kwa hivyo natupia hii challenge KICD. Si lazima tufungue haya maneno, yani tufunze watoto kutoka chekechea, sijui kuna ushoga kuna nini, lakini sisi kwa walimu tunajua iko na tunajua watoto wana, hii ni changamoto kubwa, lakini hatuna training ya kuweza kuongea nao hata katika mila zetu, kwa sababu mila zetu tunasema ni mbaya na ni hivyo, na tusiongee na tumemaliza. Sasa ukiuliza swali kama mwalimu utasema nini?
Inakuwa ni matatizo. Andika, pana haja ya kufanya mafunzo haya yawe ni ya lazima zaidi, lazima kwa maana kwamba yawe hata katika sehemu ya mtihani, ili walimu wazidi kutoa kipaumbele maalum kwa masuala kama haya.
Salim, masuala kama haya wajua ni masuala ambayo tunataka kwa mfano wanafunzi wawe na yale maadili mema. Unajua kwamba tukisema masuala kwamba tuweke katika mtihani, hata ukiangalia swala la ufisadi Kenya hapa, ukiuliza hata wale wafisadi watakwambia wanajua maneno kuhusu ufisadi kabisa, lakini wanaendelea. Ndiposa namuunga ndugu yangu mkono kwamba ili swala la maadili kwa mfano, maadili lazima yaanzie pale nyumbani, kisha mtoto anapokuja shuleni walimu wanaendelea kuhimiza yale maadili ambayo ametoa nyumbani.
Sasa hata tukiyaweka katika mtihani kutathmini ama tusitathmini, inakuwa kwamba ni hali yake ya maisha.
Mhm.
Vile tulikuwa wakati ule tukajua kwamba ukiona mtu mzima lazima umheshimu, hautauliza ni nani ana ukoo na wewe ama hana ukoo.
Mhm. Mhm.
Sasa inakuwa hiyo ndio maisha yako, kwa sababu tunataka wayachukue kama maisha. Sasa hali itakuwa kwamba lazima iwe kwamba lazima kuwe na tathmini ama mtihani, lakini tujue namna ambavyo, kwa mfano vile dada amesema, walimu wote wahamasishwe.
Mhm.
Na wakati huu kama Kenya Institute ya Curriculum Development tunaendelea kubadilisha hata ule mtaala wa teacher training, kwamba walimu pia wafundishwe haya masuala ya maadili, haya masuala ibuka kama hili la jando na unyago, wajue namna ambavyo wanaweza wakaliendeleza pale shuleni, kwamba wazazi wameanzia nyumbani, lakini mtoto anapokuja shuleni anapata pia mwalimu ni kama yule mzazi wake, wanazungumza lugha moja.
Mhm.
Akienda kwa kanisa kule anapata pia kanisa inamwelekeza vile mzazi na mwalimu anamwelekeza.
Mhm.
Sasa inahitaji ile tunaita kwa kimombo holistic approach, kwamba kila mtu, hata wewe huku nje katika society unapoona mtoto akifanya makosa unamwambia hilo ni kosa.
Mhm. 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 Aha.
Anakumbuka mzazi alikataa, mwalimu pia alikataa, na hata kanisani walikataa.
Na kanisani pia vile vile alielezwa
Kumbe hata watu huku nje pia wanasema ni makosa.
kuwe na kauli moja na msimamo mmoja kama jamii.
Kauli msingi mmoja kama jamii.
Asante. Wacha tuchukue simu mbili tatu. Charity kutoka Nandi, habari ya sasa hivi?
Yeah.
Mzuri, mzuri.
Karibu sana kwenye kipindi.
Nafuatilia kipindi kabisa, nimefurahia vile mnafunza.
Ndio, mchango wako labda leo.
Nasema kabisa watoto wanafaa wafunzwe.
Mhm.
Sababu watoto wasipofunzwa wataharibika mapema.
Asante sana, shukran sana. Tuna simu nyingine? Kuna mwingine kwenye line ya simu? Halo Evelyn, habari gani?
Njema.
Unapiga kutoka wapi?
Napiga kutoka eneo la Kisii.
Mhm. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante. Na mimi ni mwalimu,
Ndiyo, endelea.
na kwa hakika tumepata shida nyingi wanafunzi wanapotuuliza baadhi ya maswali kama ni ambavyo nimesikia mwenzetu akielezea hapa,
Mhm. Ndiyo.
na kwa sababu ya kukosa mafunzo yanayofaa kama mwalimu,
Mhm.
wakati mwingine hatuwafai wanafunzi wetu inavyostahili.
Naona Evelyn kama tuna matatizo kidogo na line yako sio clear sana.